Watu 17 wanaodaiwa kuwa ni wahamiaji haramu wamekamatwa mkoani Manyara wakifanya shughuli mbalimbali bila ya kuwa na hati za kusafiria wala vibali vya kuishi nchini.
Mwandishi wetu aliyeko mkoani Manyara amesema kuwa watu hao kwa sasa wanashikiliwa na idara ya uhamiaji mkoa wa Manyara kwa mahojiano zaidi. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa zaidi.
Hawa ni baadhi ya wahamiaji haramu ambao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Manyara Peter Kundi amesema watuhumiwa hao watarejeshwa mipakani ili kuwarejesha makwao na wengine watafikishwa mahakamani.
Baada ya kuwafanyia mahojiano, tumewataka warudi katika maeneo yao ambako wataweza kupata vielelezo vyao vya ushahidi wa uraia wao. Pia tunawashikilia raia wawili wa Ethiopia, watatu kutoka Ethiopia ambao taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi Francis Masawe amesema watuhumiwa 14 wamekamatwa wakifanya kazi mbalimbali.
Kuna watu wapatao 14 ambao walikamatwa kwa maana wakihusishwa na kosa la kuishi nchini bila kibali.
Idara ya uhamiaji mkoa wa Manyara imesema katika kipindi cha mwaka jana wamekamata jumla ya wahamiaji haramu 240 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara, na afisa wa uhamiaji mkoa Peter Kundi anatoa rai.
Tunawasihi waajiri kwenye sekta mbalimbali kama viwanda, mashamba, maeneo ya utalii, biashara na taasisi mbalimbali kuhakikisha kuwa raia wa kigeni watakao waajiri wanakuwa na vibali vya ukaazi nchini.
Kutoka Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.